Yalikuwa mauaji ya kikatili yanakumbusha nyakati za zamani ambapo watu mashuhuri waliuawa huku mauaji yao yakisali kuwa kizungumkuti. Mauaji ya hivi punde yanashukiwa kutekelezwa na maafisa watatu wa polisi ambao lengo lao linasemekana kuwa kumwangamiza wakili Willy Kimani na mteja wake Joseph Mwenda waliochukuliwa kuwa wasumbufu. Mwenda alikuwa amemripoti afisa mmoja wa kambi ya maafisa wa polisi wa utawala ya Syokimau kuhusiana na dhulma na kumpiga risasi kwenye kisa ambacho alisema kilimsababishia majeraha mikononi. Mwenda ambaye ni dereva wa bodaboda alikuwa kwenye mahakama ya Mavoko tarehe 23 mwezi uliopita ambapo alishtakiwa kwa mashtaka bandia, baadhi yake akiwa kupatikana na mihadarati. Mara ya mwisho Mwenda, wakili wake na dereva wa teksi Joseph Muiruri walioonekana ni wakati walipoonekana wakiingia kwenye kambi hiyo ya polisi. Mikononi mwa polisi ni kijikaratasi muhimu kilichoandikwa kwa haraka na wakili Willy Kimani kuwataka wale waliokuwa karibu kumpigia simu mkewe kwa kutumia namba hiyo na kumwambia kwamba maisha yake yamo hatarini. Na masuala kuhusu yaliyowapata hao watatu hata baada ya gari lao kuonekana Kamiriithu Limuru yaliendelea hadi jana. Miili mitatu iliondolewa kwenye mto Oldonyo Sabuk. Miili hiyo ilitambuliwa kuwa ya wanaume hao watatu ingawa ilikuwa imefura, huku ikidhihirisha ishara za kichapo cha mbwa na baadaye kunyongwa. Na katika kile ambacho nchi hii ilidhani kitakuwa mwisho wa kioja hicho kilichodumu kwa juma moja, maswali yanaulizwa kuhusiana na kisa hiki ambacho kinaashiria mauaji. Chama cha mahakimu na majaji nchini kimetoa wito kwa idara ya ujasusi kuharakisha uchunguzi wa mauaji ya watu hao watatu. Katibu mkuu wa chama hicho Brian Khaemba alisema kuwa mauaji hayo yalikuwa kitendo cha kuwahangaisha mawakili na maafisa wa idara ya mahakama.
We don't understand why an innocent advocate who is simply a mouthpiece of his client will eventually pay the ultimate price on a case which has got no personal interest. He's simply conducting his professional duties as an advocate of the High Court of Kenya.
Chama hicho kimesema kuwa kitaunga mkono chama cha wanasheria nchini kutafuta majibu kuhusiana na mauaji ya watu hao.
So if there is any action that will be taken, whether it's a court matters, as members of Kenya Magistrates and Judges Association will be enjoined in those matters to ensure that justice is done.
Na baada ya kukamatwa kwa maafisa watatu wanaoshukiwa kuhusika kwenye kisa hicho, mkuu wa sheria Githu Muigai amesema afisi ya sheria itashirikiana kwa karibu na ile inspekta jenerali wa polisi kuwashtaki wale waliotekeleza mauaji hayo. Alisema kuwa serikali itahakikisha kwamba haki za binadamu zinalindwa kuambatana na katiba, huku wakiwahakikishia mawakili kwamba watalindwa na serikali. John Jacob Kuria, Darubini ya Channel 1.